Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Falaq imeteremshwa Maka. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sema najikinga kwa Mola wa ulimwengu wote na shari ya ulivyoviumba, na shari ya giza la usiku lingiapo, na shari ya wale wanaopuliza vipira mafundoni wakavunja mashikamano yaliyo baina ya watu, yaani shari ya mafatano na shari ya hasidi anapohusudu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujihadhari na kila jambo baya na kila jambo lisio na maana. Kwenye Uislamu ni kitu, Uislamu ni kitu kinacho, Uislamu ni maana yake ni neno la Waarabu, ila limeteremshwa kwa mwenye ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujaribuni, turudini kwake, soma siara. Hakika tumepotea ndugu zangu, na hiki dunia ni kitu kidogo tu. Dunia ni kama biskuti unavyoichakua ikapotea, ndo kama uhai wako ulivyo, ndugu yangu wa Kiislamu. Leo ndugu yangu wa Kiislamu naenda disco. Leo ndugu yangu wa Kiislamu, wewe unacheza kamari wakati wa sala. Wewe ndugu yangu Kiislamu unacheza karata wakati wa sala. Uone haya kwenye dini ulivyoumbwa. Kila jambo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, shukuru sana kijana aliyezaliwa kwenye njia ya Kiislamu. Sasa leo hatuna maana tunayofanya katika uhalisia wetu wa sasa. Wazungu wametutawala kwa kila njia, kwa kila namna. Turudini kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu wa Kiislamu. Nahusia kama navyohusia nafsi yangu, na naumia kwenye nafsi yangu tunapoona ndugu zangu mnapotea, au marafiki zangu mnapotea, au kaka zangu mnapotea. Ila kumbuka, siku moja tutarudi kwa Mola aliyetuumba. Hapa mnajidanganya tuna dunia na mali ndogo. Jijengea nyumba iliyo heri kesho akhera kwenye pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo, hakuna jambo linaanza alafu likawa na mwisho. Ndugu yangu wa Kiislamu, tukumbukeni, rudini kwa Mola kwa kila namna unayofanya. Leo ndugu zangu wa Kiislamu, utakuta mtu anaenda Dickson, utakuta mtu Ramadhani nzima anakula mbele ya watu. Astaghfiru, astaghfiru, astaghfiru. Naumia na uchungu mkubwa kwa kila jambo. Tumwabudini na turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila njia na kila neno. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha ndogo ndogo. Na kasema kwa kila jambo lina mwisho wake. Yeye ndiye mwenye anayekuneemesha neema kubwa kubwa, na yeye ananeemesha neema ndogo ndogo, anampa amtakaye na anamnyima amtakaye. Kwa hiyo usijidharau ndugu yangu, kama hujapata, hujui Mungu kakupangia nini, hujui Mungu kakupangia nini kwenye maisha yako. Wala unatakiwa usimdharau chizi au mtu asiyejiweza au maskini fukara. Mungu kawapangia vile, na wewe hujijui utakuwa vipi. Usijione una mali ukajiona ndio ushafika au umeweza maisha. Dunia ni kitu kidogo tu, na uhai wako ni kitu kidogo tu. Sekunde afadhali kubwa kuliko uhai wako unapokufikia vijana. Uhai unacheza ukimshinda mtu aliye mwema, ila wewe kwenye mkono wako kushoto na mkono wako kulia, kumbuka unatembea na malaika, tenda dhambi na tenda maovu.
Ukitenda ovu kijana, ndugu yangu wa Kiislamu, unaandikiwa mkono wa kushoto. Ukitenda mema ndugu yangu wa Kiislamu, kwa mkono wako wa kulia. Kwa hiyo turudini kwa Mola na tusikia, tumia maarifa ya nafsi yako na jishauri kwa maneno niliyoyasema, utanifahamu na mimi sio mjinga. Asanteni sana.